Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru tena kwa siku ya leo tumeweza kukutana kwa mara nyingine kusoma neno la Mungu, na tuko katika kufuata nyayo za Kristo. Napenda sana picha hiyo kwamba ndio maana yake kuwa Mkristo ni kuwa kama Kristo, si ndio? Kwamba inatakiwa tufanane naye. Yeye ndiye mwalimu wetu, yeye ndiye kiongozi wetu. Sawa, basi nafikiri somo langu linaambatana kidogo na somo hili ambalo tulilisoma, lisipokuwa ni kwa upande wa ulimi. Kwa sababu tuliongelea swala la usafi, lakini sasa hivi somo linasema, somo la 8 hilo kwenye ukurasa wa 47, Kristo anachukia lugha chafu. Kwa hiyo tunajua kwamba bila shaka tutazungumza, tutatumia maneno mbalimbali, lakini kuna maneno mengine ambayo yanafaa, mengine ambayo hayafai. Kwa hiyo tunapaswa kuzingatia hiyo na kulijua hilo kwamba kumbe kuna maneno mengine ambayo sio mazuri. Au kuna namna nyingine ya matumizi ya kutumia ulimi wetu kwamba sio kizuri. Na mstari wa kukumbuka tunapata katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 29. Kwa hiyo nafikiri nitasoma hapa alafu tunaweza tukasoma pamoja. Kwa hiyo tujaribu kuandaa hapo. Waefeso sura ya 4 mstari wa 29, nafikiri tunaupata hapo kwenye vitabu vyetu. Inasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili wape neema wanaosikia. Kwa hiyo tuseme pamoja. 1, 2, 3. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Kwa nafikiri katika mstari huu tunaona mambo yote mawili hayo. Tunaona ya kwanza inasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Unajua katika Kiswahili kuna msemo wanasema ulimi hauna mfupa. Lakini kinywa tunaweza tukaufumba au tunaweza kufumbua, si ndio? Kwa tunaweza tukanyamaza au tunaweza tukawacha wazi. Kwa ulimi, kwa sababu hauna mfupa, lazima wakati mwingine tunaubana kwamba usiongee. Amina. Kwamba inasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, kwamba wakati mwingine ulimi huko una mambo ambayo sio. Kwa hiyo kinywa kiwe tumekiweke kwamba ulimi tunaubana. Ulimi kwa wakati huo hauna mfupa, lakini tumeukaza, tumeubana, hauwezi kusema. Amina. Kwamba neno la Mungu linasema kwamba lisitoke, linaweza likakaa humo humo kwenye ulimi, usitoke. Sawa? Lakini kuna maneno mengine ambayo ni ya kujenga. Inasema bali lililo jema. Tunajua kwamba kuna maneno mengine ambayo ni ya kujenga, kwamba ni ya sifa nzuri ambayo yanaweza yakamsaidia mtu, yani kumpa moyo. Hayo tunaweza tukuruhusu ulimi useme. Amina. Ili liwape neema wanaosikia. Kwa sababu ulimi ni kiungo kidogo tu katika mwili, lakini ina nguvu sana. Na neno la Mungu linatufundisha hivyo. Kwa hiyo Tusome kwanza kuhusu habari hizo za ulimi, kwamba ulimi kweli una nafasi kubwa katika mwili. Tukisoma katika Yakobo sura ya 3 mstari wa 7 hadi 12. Naomba mmoja ajiandae hapo. Yakobo 3 mstari wa 7 mpaka 12.
Sura nzuri ya 3 mstari wa 7 hadi wa 12. Neno la Mungu linasema, maana kila aina ya wanyama na ndege na ya vitambavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twamlaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Amen.
Amina. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna wanyama wengi tu ambao wanadamu waliweza kuwachukua, kuwafuga. Hata simba, labda simba sio rahisi labda kumfuga, kumweka nyumbani, lakini tunaona angalau watu wanawachukua, wanaweza kuwaweka kwenye zizuu, kwenye sehemu ya kuonyesha wanyama nini. Manake binadamu ashamweza simba. Simba tumemweza, sawa? Nafikiri katika wanyama simba ndio mfalme wao, si ndio? Kwa hiyo binadamu tushamweza. Kwa huyo hatusumbui. Yaani akiwa katika hali ya huko porini bila shaka tutamwogopa, lakini kumfuga, kumweka ndani, kumweza, tumeshaweza. Lakini ulimi, Biblia inasema kwamba hawezekani, kwamba sisi tunaweza wote huo wa kumfuga hata simba, lakini hatuwezi kufuga ulimi. Ulimi kwa kweli ni kiungo ambacho yani unahisi kwamba umeufuga vizuri, lakini kumbe katika inakuja hasira labda, au inakuja nini, na hafla unajikuta kwamba ulimi tayari umeteleza. Kwa hiyo ni kweli kabisa kama tunavyoona hapa kwamba ni kitu ambacho ni hivyo. Basi kama Biblia inatuambia kwamba ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti, yani tufanyeje sasa? Kama ni hivyo, neno la Mungu linatuambia hivyo kwamba hawezekani. I say kwamba tuseme tu kwamba kwa hivyo basi tuongee tu vyovyote vile, kwamba kwa vile hawezi kufugika tunauachia tu. Hapana, sivyo. Bali tunapaswa kukiri na kujua kwamba tunamhitaji Mungu katika jambo hili. Unajua, tukifikiria jana tulivyosoma kuhusu mawazo, somo la mawazo, tukilinda sana mawazo yetu na tukimwomba sana kuhusu, yani Mungu kusaidia katika jambo hili, hata na maneno yetu, ulimi wetu pia utaongozwa vizuri. Kama mawazo yetu ni mazuri, sidhani kama ulimi unaweza ukatoa kitu ambacho ni mabaya. Lakini pia tunapaswa kumwomba Mungu atusaidie kuweka kanuni katika maisha yetu ambayo Yanaweza kutusaidia katika kuweza ulimi. Ingawa hapa neno la Mungu inasema sisi kama binadamu haijawezekana, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Amina. Kwa hiyo kwa sisi umeshindikana, lakini Mungu anataka kutusaidia katika jambo hili. Na bila shaka itatokezea kwamba kuna sehemu ambayo umekosea, lakini tunaweza kutambua hilo, nimekosea, halafu unatafuta njia ya kuisawazisha tena. Amina. Basi nafikiri tukifikiria kuhusu lugha chafu, tunataka kujua lugha chafu tunaongea nini, sawa? Na katika somo letu hili nimeona kuna kama manne hapo ambayo yameorodheshwa. Nafikiri mpaka tungeweza kuongeza la tano la uongo, ila kwa sababu somo linalofuata linahusu uongo, sitosema sana kuhusiana na uongo. Nafikiri uongo tunajua ni chafu na haifai uongo, lakini sasa hivi kwa vile sio somo la sasa hivi, tutakulikuta baadaye, tutaliacha uongo. Kuna la kwanza hapa linaloongelewa ni maneno mengi. Maneno mengi. Kumbe tunaweza tukakosea kwa kuwa na maneno mengi. Na ni kweli kwamba ukiwa na maneno mengi, katika hayo maneno bila shaka yatatokezea maneno mengine ambayo sio. Na inazungumza swala hilo, labda tupate moja atusomee hapo. Katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19, naomba mmoja ambaye amefika hapa asome.
Mnajua, ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema, wala kukasirika.
Kwa hiyo hapa neno la Mungu linatuambia kwamba kinachohitajika hapo ni kwamba sisi tuwe mwepesi kusikia. Tuwe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Unajua kuna misemo mbalimbali katika Kiingereza sijajua ya Kiswahili ambayo inaongelea swala la kwamba mtu anapoongea hasikii. Sijui tumepata hicho kitu kwamba unapoongea wewe sio kwamba unawasikiliza wengine, kwamba tayari ulimi wako ushakufanya wewe uwe kipofu, sio kipofu, kiziwi, kwamba husikii tena kwa sababu ulimi wako unaenda unasema. Kwa hivyo kama tunataka tuwe viziwi, tuongee sana. Tutaongea sana, hatusikii wengine. Ni jambo ambalo sio la hekima, kwa sababu tunapowasikiliza wengine tunaweza kujifunza, si ndio? Unapoongea wewe mwenyewe, je, utajifunza? Hapana, unatoa yale ambayo tayari yamo. Sawa. Kwa hiyo ni jambo ambalo tukiwa watu wenye hekima, bila shaka tutakuwa ni watu wa kusikiliza, ambao tunapenda kuwasikiliza wengine, tunapenda wengine waongee, sio sisi. Wanapoongea wengine, sisi tunajifunza, sisi tunapata mengine kujengeka zaidi. Tunapoongea sisi, tunatoa tu yale ambayo tulikuwa nayo. Kile inaeleweka. Kwa hiyo tusiwe watu wenye maneno mengi, itakuwa tunakosea na pia hatujengeki zaidi. Kwa hiyo tukiona hapo kwamba kweli inatakiwa tuwe watu ambao hawana maneno mengi sana. Nafikiri pia ipo mistari hapo iliyoorodheshwa. Inasema katika Mithali 10:19, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Na nafikiri ni wazi tu kwamba katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu.
Au pia katika Mithali 15:28 inasema, moyo wa mwenye haki hufikiri jinsi atakavyojibu, bali kinywa cha wasio haki humwaga mabaya. Kwa hiyo tuwe kama inavyosema katika Yakobo, sio wepesi wa kuongea. Tufikirie kwanza, tuwazie kwanza kwamba mimi nitajibu vipi hapo. Najua wakati mwingine huwezi kuwaza sana, kwa sababu huko unaongea na mtu amekuuliza swali halafu unamwambia niachie nusu saa nifikirie. Itakuwa sio vizuri wakati mwingine, lakini kwa kawaida yetu tuweke utaratibu kwamba tusiwe wenye kuongea haraka, tusiwe wenye kuongea maneno mengi, bali tupendelee zaidi kukaa kimya, kuwasikiliza wengine. Bwana Yesu asifiwe. Halafu nilisema kuna manne hapo. Ya pili inasema ni nini? Maneno machafu. Maneno machafu. Bila shaka kuna matusi, kuna mengine hayo ambayo ni sio safi, sio utakatifu mbele ya Mungu, ni maneno machafu. Vijana wengi wanaamini kwamba matumizi ya lugha chafu ni kitu ambacho kinawafanya kuwa watu wazima, ila fikra hii ni potofu. Yaani, unajua kwamba kuna wengine wanahisi kwamba ukiwa mtu ambaye anatumia maneno ambayo yanafaa wakati wote unaonekana ni mtu ambaye kama ni hajakomaa zaidi, hajajua kwamba lugha gani kutumia kwamba kumuonesha mtu kwamba hivi ndivyo ulivyo. Hapana, sio, haitakiwi. Tukiona hapo, tusome pia katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8.
Lakini saa ime samani.
Lakini sasa
Lakini sasa yawezekana mbali nanyi haya yote
yawekeni.
Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na masuto na matusi vinywani mwenu.
Amina. Tuweke mbali, tusiwe navo katika yani vinywa vyetu, tusiwe na maneno hayo ya adhabu, ya uovu, ya masuto, matusi, kwamba hayajengi. Tunaweza kujua tu kwamba nikisema hicho kitu, je, litaenda kumjenga huyo mtu, kama mstari tule tulioanza nayo, si ndio? Mstari wa kukumbuka kwamba je, neno hili litaenda kumjenga huyo mtu au litaenda kumkasirisha? Litaenda kumbomoa au litaenda kumwangamiza? Kama ni hivyo, basi neno hili tusilitumie. Kwamba lengo letu la kusema ni lipi? Kama lengo letu tunaponena neno hili ni kumjenga, ni nzuri. Tunahisi kwamba tukisema hivi na hivi, huyu mtu anaweza akajengeka. Wakati mwingine hasa hata tunapaswa kutumia maneno mengine ambayo ni ya kukemea au kukaripia, lakini hatupaswi kutumia maneno ambayo yani tumeona yani wengine wanapoona kwamba mtu hajaeleweka wanasema yani mpumbavu, au yani mtu kweli kwa sababu hajakubali na wewe na pointi hii moja tayari, yani unataka kumwambia hivyo? Hapana. Yani wakati mwingine yani unasema kwamba huna akili. Hana akili kweli? Yani kwa sababu amekosea kwenye pointi moja tu? Hapana. Yani labda unaweza ukamwambia yani, samahani, naona hapo umekosea, hapo sahihi, lakini kusema huna akili, ana akili, akili anazo. Hata wengine tunawaita punguani, yani kwamba kidogo akili haziko sawa, bado akili wanazo, japo yani angalau kidogo. Kwamba kwa nini sasa tumwambie mtu ambaye tunaona ana akili timamu, yani anatembea, anafanya kazi, anafanya mambo yote, halafu tunamwambia huna akili?
Hapana. Kwa hiyo ni maneno machafu, maneno ambayo hayafai. Halafu tuingie kwenye ya tatu, inasemaje? Ya tatu ni mizaha. Mizaha. Kwa hiyo mizaha nafikiri ni kama tunafanya kama kitu ambacho kinatakiwa kiwe cha heshima, kiwe weka kwenye hali ya kwamba hii inaheshimika nini, mtu huyu kwamba ni sijui kiongozi au nani, lakini tunaanza kufanya mizaha kwamba kama kucheka fulani au kubomoa fulani, kwamba hivi tuiweke kwenye hali sio ya heshima tena, sio kwenye kumheshimu huyu mtu tena. Tusome pia katika Mithali 22 mstari wa 10 hadi 11. Nafikiri labda tu mpate moja, some hapo Mithali 22 10, mstari wa 10 hadi 11.
Mithali 22:10 hadi 12, 11.
11.
Neno la Bwana. Mtupe nje mwenye dharau na ugomvi utatoka, naam, fitina na fedheha zitakoma. 11. Apendaye usafi wa moyo na neema ya midomo, mfalme atakuwa rafiki wake.
Kwa nafikiri neno hili la mizaha inaendana na hiyo mwenye dharau, yaani kwamba ana naam fitna fedheha zitakoma, kwamba anafanya mambo hayo ya kuweka kitu ambacho sio katika hali yake, kwamba inatakiwa yani labda kuna mfano mmoja tunaweza kutoa kwamba somo limeletwa kanisani ambalo linatakiwa sote tuzingatie, lakini labda imekugusa moyoni, kwa hiyo unaanza kama kuicheka fulani kwamba basi nini hivi, na inaondoa ile uzito moyoni kwamba unatakiwa ufanye 1 2 3. Unajua kwamba Mungu amesema na wewe, lakini unaanza kufanya mizaha, unaidharau, unaipuuza, unasema hivi mchungaji leo sijui unaanza kuweka maneno mengine kwamba amekosea sehemu fulani, labda amekosea sawa, lakini lile neno ambalo lilitakiwa ikufike usifanye mizaha, usifanye kwamba litoke bure kwa sababu ya kitu ambacho kama hivyo. Basi kuna la nne pia ni lipi? Masengenyo. Masengenyo nafikiri tunafahamu kwamba ni pale tunapoanza kumsengenya mtu, kwamba tunapoanza kunena habari zake kwamba huyo unajua amefanya 1 2 3, amefanya hivi na hivi, kwamba inamshusha huyo mtu, inamfanya huyo mtu aonekane ni mbaya. Na wakati mwingine ni sawa kwamba kuna mtu alifanya kitu fulani na inapasa kwamba tuijue, tuzungumze pengine, lakini sio katika hali ya kumsengenya huyu mtu, sio katika hali ya kumbomoa, sio katika hali ya kumwangamiza, bali inatakiwa tuseme kwa upendo. Kama neno la Mungu linasema kama kuna jambo ambalo mtu amekosea, kwanza tuende kwake huyu mtu, kwanza tuende kwa huyu, kwamba huyu ndiye aliyekosea, huyu ndiye aliyefanya jambo. Kwa hiyo tunapoenda na kuzungumza na yeye, tunatumaini la kuliweka sawa, kwamba atatufahamu au hatatufahamu, lakini angalau huyu ndiye mhusika. Tunapoenda kuongea na majirani, kuwaambia wengine kwamba unajua fulani kafanya 1 2 3, je, huyo mtu mhusika mwenyewe atajengeka kwa hilo? Hapana. Yaani unaenda kupasha hizo habari kwa watu wengine ambao hawa watakuja kuanza kumwona huyu mtu kuwa mbaya, wakati na wewe hujaenda kwa upendo kumwonya kusema na huyo mtu ambaye ni mhusika mwenyewe. Kwa hiyo ni kosa. Kwa hiyo masengenyo, yani kuanza kunenea vibaya mtu mwingine na huja wewe mwenyewe hujaongea naye, hujataka kumjenga yeye. Nafikiri tusome hapo Katika Mithali hiyo hiyo Mithali 18, nitasoma tu hapo. Mithali 18:6-8 inasema, midomo ya mpumbavu huingia katika fitna na kinywa chake huita mapigo. Kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake, na midomo yake ni mtego wa nafsi yake. Maneno ya mchongezi ni kama vitoweo, nayo hushukia pande za ndani za tumbo. Kwa hiyo nafikiri hili neno la mchongezi, yani inazungumza kwamba mtu anaanza kuwaongea wengine, na hii inasema kwamba ni nini? Inasema ni kama vitoweo, naye hushukia pande za ndani za tumbo. Yani unajua, wakati mwingine kuna watu wanaongelea hayo mambo na ni matamu sana kwa maongezi. Yani watu wanakaa maskani, wanakaa wapi? Nafikiri hapa wanasema majiweni, eh? Eh? Vijiweni, kwamba wanaongea mambo hayo na kwa kweli kila mtu fulani kafanya nini? Wanataka kusikiliza hayo. Ni kosa. Wakati ingepaswa kutuhuzunisha, yani ingepaswa kutufanya kwamba huyu tumsaidie vipi, badala yake ni kama tumeigeuza kuwa ni jambo la kama furaha kwetu, kwamba tunaifurahia, kumbe fulani kafanya, tunaanza kuifanya kama ni mchezo fulani au kama ni kitu ambacho sisi tumeiweka kama ni mada ya kuongelea pale, kama ni burudani yetu. Haitakiwi, haitakiwi. Kwa hiyo haya yote ni mifano ya maneno ambayo yanahesabika kuwa ni machafu, ni lugha ambayo inahesabika kuwa ni chafu. Tusiwe na maneno mengi, ya kwanza. Tupunguze maneno, tuwe wenye kusikia. Ya pili, maneno machafu, yani matusi, yani kutumia maneno ambayo tunajua kwamba maneno hayo hayataweza kumjenga mtu. Ya tatu, mizaha, kwamba pale ambapo kuna kitu ambacho kinatakiwa tuwe serious, kwamba tukae vizuri tufikirie, tunaanza kufanya mizaha, kuicheka, kunini, wakati ni jambo zito. Hapana, hatuwezi kufanya hivyo. Na ya tatu, ya nne, masengenyo, yani kuanza kumchukua mtu mwingine na kumbomoa, yani kumwangamiza kwa kusema huyo amefanya hivi na hivi. Sio vizuri, ni kitu ambacho inakuja kuathiri jamii, inakuja kuathiri kanisani, kwamba tukiwa watu wa namna hiyo, basi itakuwa badala ya kujenga uaminifu, badala ya kujenga watu ambao wanapendana, tutaanza kuchukizana, tutaanza kusema huyo kumbe ni hivyo. Hapana, tusiwe watu wa namna hiyo. Kuna simulizi hapa. Inasema wakati fulani alikuwepo kijana ambaye alikuwa na tatizo la kushindwa kutawala ulimi wake. Kijana huyo aliitwa Yakobo. Alikuwa mtukanaji na mwongo. Hiyo tabia ilimsababisha matatizo ya watu na watu wengi, mara nyingi kwa sababu ya maneno machafu aliyowatamkia. Siku moja Yakobo aliamua kuokoka na kusalimisha maisha yake kwa Kristo. Na alipokuwa akitembea nje ya jengo la kanisa baada ya kumpokea Yesu, mara akatamka neno baya, akitaka kuonyesha faraja na furaha aliyojisikia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa nguvu za tabia yake. Lakini sasa hakuwa Yakobo yule wa zamani tena. Aliweza kutambua kuwa Mungu hakupendezwa na neno alilotumia. Basi akaomba, Mungu, ninaomba unisamehe. Kwa kama nilivyozungumza, wakati mwingine ulimi hauna mfupa. Kwa kweli unaweza ukajikuta kwamba tayari nimesema kitu fulani, tunapaswa kufanya nini? Kuomba msamaha. Kwa hiyo nafikiri tukiwa makini na tukimwomba Mungu atusaidie katika hilo, basi ingawa tutakuta kwamba ulimi una mambo mengi na unataka kutukosesha, bado tutaweza kupiga hatua. Kwa hiyo kila mmoja wetu nafikiri tuchunguze ndani yetu. Je, mimi ni mtu wa maneno mengi? Je, mimi ni mtu ambaye natumia maneno machafu, kutukana, matusi, yani kuwaambia watu wengine maneno ambayo yasiyofaa? Je, ni mtu mwenye mizaha? Je, ni mtu mwenye kusengenya wengine, masengenyo? Tuangalie katika maisha yetu, tumejikuta wapi? Nafikiri sisi sote, kuna wengine ni watu ni wabubu hawaongei, lakini nafikiri sote hapa tunaongea. Kwa wakati upo mtu ambaye anaongea, somo hili ni kuhusu. Kwa hiyo tuwe makini katika maneno yetu, kwa sababu ulimi una uwezo mkubwa sana. Unaweza kunena neno linalofaa la kumjenga mtu. Unaweza kusema neno ambalo lina mwathiri mtu, linakuja kumwathiri vibaya, na linakuja kama inavyozungumza katika Yakobo, kuwasha moto. Kwa hiyo tuwe makini sana katika hiyo. Katika sehemu hiyo inayoitwa Je, utafuata nyayo zake leo? Tayari kama nilivyosema, tuchunguze matumizi ya ulimi, na kama tayari tulivyosema kwamba Biblia inasema hakuna mwanadamu anayeweza kuzuia ulimi. Je, tunapataje suluhisho? Labda niwarejeshe swali hilo kwamba tumesoma katika Yakobo haiwezekani kufuga ulimi. Tunafanyaje? Karibuni kama kuna mawazo hapo. Tufanyeje? Ulimi haufugiki, halafu tunaambiwa kwamba neno lililo chafu lisitoke. Kwa hiyo hapo tunafanyaje sasa? Hapo Alfred, kaka Alfred.
Hata hivyo nilikuwa na swali juu yake kwamba mtupe nje, tumtupe nje mtu mwenye maneno gani pale na ugomvi utaisha pale. Sasa nilikuwa na swali pia, lakini pia na jibu kwamba tumtupe nje huyo mtu mwenye maneno mabaya ili hali ikae vizuri, lakini pia nikahisi kwamba sasa hapo kumtupa nje ni kama kumtenga labda kanisani au ni kufanya nini. Nilikuwa na maswali kama hayo.
Kwa hiyo ilikuwa ni swali kwamba kuna mithali wapi ilisema kwamba tumtupe nje aliye na kumbuka ile sehemu, Mithali 22 mstari wa 10. Aha. Mtupe nje mwenye dharau na ugomvi utatoka, na fitina na fedheha zitakoma. Aha. Sawa sawa. Kwa hiyo tufanyeje hapo? Tumtupe nje? Fanye vipi? Kuna mwingine anataka kuchangia hapo? Nafikiri kama ulivyosema kwamba kumtupa mtu nje, yani kumkamata hivi kumtupa nje, pia tunaweza kuwa tumekosea pengine, lakini kwa kweli unaweza unapomwona mtu anakuwa ni wa namna hiyo, basi sio lazima ukae umsikilize, kwamba unaweza ama ukamwambia Sisi hatu, yani kama ni kwenye kikao labda au nini, unaweza kumwambia hivi kwa kweli labda tuongee jambo jingine hili ambalo litatujenga zaidi na kumweka kwenye mawazo mazuri. Au tuna kama ni sehemu fulani ulimkuta mtu wa namna hiyo anadharau nini, basi endelea na safari zako, usikae kumsikiliza. Kwa hiyo kuna namna mbalimbali. Kwa hiyo kama ni katika kikao labda mmekaa kanisani sijui wapi, basi bila shaka kama kiongozi au nani inatakiwa mwambie kwamba basi mada yetu ni hivi, hatutaki kuongea mambo kama vile, unajaribu kumnyosha, na kama bado hajasikia, bila shaka kutakuwa na mambo mengi pale kwamba kama hajataka kusikia. Kwa hiyo nafikiri tuwe makini katika maneno yetu, hasa sisi wenyewe, alafu tukiwa na wengine ambao labda hawajazingatia, tutafute namna ya hekima kwa kama ni kwenye kikao, kama ni njiani au kama wapi, kwamba tukemee yaliyo maovu, na kama bado yanaendelea hatuwezi kuyastopisha au kuyafanya yaishe, tunaweza tukajiepusha. Sawa. Basi labda tufanye hapo swali la mwisho. Yeah.
Kuna wazo jingine kwenye kitabu cha Mathayo linafanana na hilo. Yesu alisema kwamba mtu akikosea mwendee wewe mwenyewe, halafu hajasikia nenda na mwingine, hajasikia liambie kanisa, hajasikia basi aonekane kama mtu wa mataifa.
Ndio.
Nafikiri pale sijaelewa vizuri kwamba sasa tumchukulie hatua za kisheria, asilete fujo kanisani, maana anakuwa vurugu. Mimi nafikiri labda sijui tunaweza kufafanua hapo.
Ndio. Asante. Yeah, kwa ajili ya muda nafikiri ni kuna somo hasa ambalo linaongelea swala hilo kuhusu kufuata ratiba hiyo ya kuenda kuongea na ndugu ambaye amekosea. Nafikiri ni kanuni ya upendo kama hivyo. Kuna somo ambalo linakuja, kwa hiyo tukae baada inaitwa upendano wa ndugu, kuna ambalo linaongelea swali hili. Kwa hiyo nafikiri tuliweke hapo kwa ajili ya somo ambalo linahusika. Nafikiri tuko vizuri zaidi na tupate jibu zuri. Basi kwa muda huu nafikiri tumshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili